Kutembelewa na mkuu wa mkoa kuangalia vituo vyetu vya afya Ngoeranga, lakini pia na maendeleo ya ujenzi katika hospitali ya wilaya Malinyi. Kwa upande wa Ngoeranga, majengo yote yamekamilika isipokuwa kazi ya tiles pamoja na milango karibia 37, kazi yote itakuwa imeshakamilika. Kwa hiyo tumemwashua Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tumepokea maelekezo yake kwamba tarehe 15 aje angalie, tutakuwa tumesha karibia kabisa kumaliza kazi zote, ili mwisho wa siku tarehe 30 Septemba kama tulivyomwahidi Mheshimiwa Selemani Jafo, waziri wa TAMISEMI, pamoja na mkuu wa mkoa, tarehe 30 tuwakabidhi mradi ukiwa umekamilika tayari kwa huduma ya Watanzania wananchi wa Malinyi.
Mimi kwa jina naitwa Rujiko Ntoboki Kwilasa, ni mkulima wa kijiji cha Lukande. Pia nimeshukuru kuja kurasimishwa ardhi zetu na kupimiwa na kupatiwa hati miliki, kwa sababu moja, imepunguza migogoro ya wenyewe kwa wenyewe mipaka. Pili, ardhi imepata thamani kulingana hususani kimikopo, aidha kwenye pembejeo za kilimo. Ukiwa na ardhi bila pembejeo, yani hujapata kitu. Pia tumemshukuru Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa kuleta utaratibu wa kuweza kupimiwa ardhi. Tumemshukuru sana kwa kazi aliyofanya, na pamoja tunaishukuru na Chama cha Mapinduzi pia kwa uongozi wa thabiti. Kwa sasa ninaomba waje wataalamu ambao watatuelekeza namna ya kupata kunufaika na hati miliki, hususan kukopa kibenki, ili tupate kujiendeleza.
Majina naitwa Salome Gaudens Muki. Mimi nashukuru sana serikali kutupatia hati miliki, lakini papo hapo tuna changamoto kuhusu wafugaji. Wafugaji wanaacha maeneo yao, wanakuja kulishia mashambani mwetu na kuleta ugogoro zaidi kati ya wafugaji na wakulima. Tunaomba mkuu wa mkoa utusaidie kwa swala hilo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa jina naitwa Sinadi Lushanga. Ombi langu nilikuwa naomba afisa ardhi aje atupe elimu kuhusu ardhi ili tuweze kupata mkopo kupitia ardhi tujiendeleze na biashara ndogo ndogo.
Hati yako umeandika wote? Na mzee naye yumo kwenye hati. Mwandike wote ili hati ile iwe ni ya kwenu. Lakini kumwachia tu mzee mwenyewe akaandika atauza. Lakini sheria ile inaelekeza kwamba hakuna kuuzia mtu mwingine wa nje ya kijiji hicho. Sawa eh?
Kwa kesi tuliokutana nayo Mbalinyi, kijiji cha Mbalinyi pale, yule mwananchi aliyelalamika kwamba amepata hati lakini pia alikuwa anaomba apate fursa ya kupata mafunzo. Hiyo ni kitu cha kawaida kwa wananchi wa vijijini kwamba unapoitisha mikutano na kuweza kutoa elimu, wengine hawahudhurii. Na sisi hili swala kabla ya kuanza upimaji huwa tunatoa elimu, tunaitisha mikutano mikuu, tunawaita wananchi wote, tunawapa mafunzo kuhusiana na masuala mazima ya urasimishaji hati pamoja na faida zake na jinsi ya kupata kuweza kuzitumia. Hicho ndio kitu ambacho tulikuwa tumekifanya. Lakini kwa sababu yule mwananchi amelalamika, basi tutakaa tutajadiliana na afisa ardhi wa wilaya, tunaweza tukatafuta muda mwingine na wasaa tukaenda kuwapatia elimu kwa wale ambao labda hawakuweza kuhudhuria siku ile ya mkutano mkuu kabla ya zoezi kuanza. Wito wangu kwamba ni wahakikishe kwamba hizo hati wanazitunza kwa umakini na vile vile wanazitumia katika fursa mbalimbali, ikiwepo ni kupata mikopo katika benki yoyote ile nchini, kwa sababu inatambua na kupokea hati hizo.
Shukuru sana serikali ya Dr. John Pombe Magufuli, serikali ya awamu ya tano imeweka utaratibu mzuri sana katika CHF iliyoboreshwa. Ni maajabu ya aina yake, kwa sababu mtu kutibiwa kwa shilingi 5,000 tu kwa mwaka mzima ni jambo ambalo Watanzania hatujawahi kushuhudia. Lakini katika hamasa hii ambayo tunapita na kuhimiza wana Morogoro, ambao kitaifa sasa hivi Morogoro ndio inashika nafasi ya pili katika utekelezaji wa mpango huu mzuri ambao Dr. John Pombe Magufuli ameanzisha katika nchi yetu. CHF iliyoboreshwa, yani mfuko wa afya ya jamii, ambao kaya ya watu sita, yani wale wategemezi sita, kwa maana mwenye kaya na mwenzi wake pamoja na wategemezi wanne, jumla hawa wanachama sita wanatibiwa kwa shilingi 30,000 kwa mwaka. Kwa hesabu rahisi ya mezani ni kwamba 30,000 ukigawa kwa hawa watu sita, maanake kila mmoja anatibiwa kwa shilingi 5,000 kwa mwaka mzima. Ni faraja aina yake, na hii itamsaidia mwananchi aweze kutibiwa pale alipo.
Kamati ya ulinzi na usalama, serikali yetu ya awamu ya tano kutoka mkoani, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wakuu wa idara na wadau wote mliopo
Kama yuko ngazi ya zahanati atapata rufaa kwenda kituo cha afya, kama anakwenda kwenye ngazi ya halmashauri atapata rufaa na atatibiwa kwa rufaa kwa mtiririko mzima mpaka ngazi ya mkoa na hata ngazi ya rufaa, hospitali za rufaa za kanda au za taifa.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo.
Lakini si hiyo tu, atalazwa na pia atatibiwa katika kituo chochote kile ndani ya nchi yetu.
Kwanza kabisa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikupe pole nyumbani kutoka mkoani Malinyi, lakini pia nikukaribishe kama mkuu wa wilaya ya Malinyi kwa mara nyingine tena, karibu sana wilaya ya Malinyi.
Ni faraja kubwa ya aina yake.
Kikao hiki Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni cha kwako, lakini kama wilaya napenda kuzungumza jambo moja. Kama wilaya pia kama halmashauri, tunajua umuhimu mkubwa wa bima ya CHF iliyoboreshwa. Kwa sisi watumishi wa umma tuna bima zetu za NHIF, lakini lengo la mfuko huu wa CHF iliyoboreshwa ni kuweza kuwasaidia wananchi wa kipato cha chini. Kwa kama serikali kuu, tukuhakikishie na tukuahidi kwamba tutakwenda kusimamia, tutakwenda kuhamasisha katika mikutano yetu ya hadhara ili kuhakikisha kwamba kaya nyingi zaidi zinakwenda kujiongeza ama zinakwenda kujiunga katika bima hii ya CHF iliyoboreshwa.
Mfuko wa CHF sisi Malinyi ni washindani. Mwaka jana tulikuwa namba 1, ndio maana Mheshimiwa mkuu wa mkoa akaja Malinyi katika kata ya Mtimbira kuzindua kama heshima. Na mwaka huu pamoja na takwimu za leo zilionyesha sisi namba 4, ni kwa sababu tu ya logistic, baadhi ya hela hazikusoma kwenye mfumo, ndio maana tumesemekana kuwa namba 4 kati ya halmashauri 9. Tunamhakikishia Mheshimiwa mkuu wa mkoa mwishoni mwa mwezi Oktoba kama alivyoelekeza, nambari 1 itakuwa Malinyi kama ilivyo mwaka jana na mwaka juzi tangu halmashauri na wilaya ilipoanzishwa 2015.
Lako. Kwa hiyo tunashauri tu kwamba tujitahidi kila mtu kwa nafasi yake, na swala hili ni muhimu pia, pamoja na masuala mengine mengi tunayofanya. Swala la CHF linaturahisishia utoaji huduma bora. Lakini nilikuwa nasema kila mara, huduma bora kweli kama ambavyo tunasema mkuu wa mkoa, zinaendana na huduma za watoa huduma. Kama watoa huduma, kwa mfano wahudumu wa afya, waganga wa afya, CHMT, hatutasimama vizuri, tutarudi nyuma. Nakumbuka mwaka 2002 tumeanza na shilingi 10,000. Lakini tukijitathmini kwenye 10,000 unaweza kukuta kwamba kiwango ambacho tumefanya si kizuri sana, lakini watu walikata tamaa kwa sababu huduma ambazo zilikuwa zinatolewa sio sawa sawa. Kwa hiyo unaweza ukajitahidi kuhimiza, kuelimisha watu, lakini bado kama mfumo sio mzuri wa utoaji huduma itakuwa sio, yani hatutakuwa na ufanisi. Kwa hiyo nashukuru sana mkuu wa mkoa wa uhimizaji, na tunazingatia maelekezo yako, na sisi tuko pamoja katika kuhakikisha kwamba hili zoezi zima la CHF linakuwa na ufanisi.
Yale yote ambayo wewe umeainisha hapa na umetoa kama maelekezo au maagizo, tutashirikiana kabisa pamoja na halmashauri hii au wilaya hii ya Malinyi kwa ajili ya kutekeleza. Lakini kikubwa ni kwamba umetoa agizo mpaka ifikapo tarehe 31 mwezi Oktoba mwaka huu 2019 kwamba angalau Kila kijiji kiandikishe kaya 30. Sio kwamba kile kufikia kaya 30 umesema kwamba angalau kaya 30 mpya zihuishwe au ziandikishwe. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana pale ambapo watahitaji ushauri wa kitaalamu kutoka ngazi ya mkoa, sisi tuko tayari siku na mchana.
Kwa wilaya ya Malinyi makusanyo yanakwenda vizuri. Tatizo yale makusanyo yanachelewa kuingizwa kwenye akaunti za benki. Maiyo wanakusanya wanakaa nazo muda mrefu. Wakati tumepita kama wiki mbili zilizopita, tumekuta maiyo wana hela ya miezi miwili mitatu.
Moja ya vitu vinavyozungumziwa ni ICHF. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunajua kwamba kuna changamoto nyingine umezi highlight hapa, lakini nyingine ziko ndani ya uwezo wetu, lakini nyingine tumeshare na wizara husika kwa ajili ya maboresho. Wiki iliyopita tulikuwa kwenye kikao cha waganga wakuu wa mikoa na wilaya, na moja ya changamoto tulizopose ni mfumo wa ICHF, na katika hiyo ni ule mfumo wenyewe wa malipo kwamba mwandikishaji yuko kwenye kata huko kijijini, lakini lazima atafute benki aweze kudeposit pesa. Kwa hiyo tulipose wa address hii challenge iwe hata kwenye electronic payment system. Lakini kingine, kuwepo na provision katika maeneo ambayo hayana mtandao wa kuweza kufanya kazi online, offline, lakini baadaye uka-upload yale mambo yakawa ika-capture baadaye. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tulipose na vikatokea kama sehemu ya maazimio ya kile kikao. Kingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, kimkoa sisi tumeshakutana na wadau. Ule ulikuwa ni mkutano wa ndani tarehe 14 mwezi wa 8, na mkutano ule ulikuwa na lengo la kuweka hoja ya kufanya kikao cha kila robo cha ushindanishwaji wa wilaya. Lakini katika hivi vikao tutakuwa tunapitia utekelezaji wa ujumla wa mkoa na kila mdau amecontribute vipi katika mafanikio ya mkoa kwenye yapi.
So I'm giving you one month. Yaani mwezi mmoja hii redio iwe hewani. Nakuja wiki ijayo na timu yangu ya wataalamu. Hii miradi ya kizamani leo watu wapigaji. Mimi kule kwenye serikali hii tunajua mambo mengi. Wapigaji wale. Watu walikuwa wanatengeneza miradi hewa alafu panapo juu kwa juu. Kama mmekubaliana transmitter wati 300, si ndio? Hii inakuwa 3,000, sorry, inakuwa ya supply ya 2,000.
2000.
Yaani hiyo yenyewe tu ni mradi hewa. Alafu transmitter yenyewe haipo. Mwaka jana ile tunakuja kutembelea na kamati ya siasa ya mkoa. Tumetoa maelekezo tu, mkapachika transmitter mkarusha rusha kwa muda wa kudanganyia.